Tumesema ya kwamba hatuvunji chama cha ANC. Kenya Kwanza ni coalition of parties, na kama ni coalition of parties, tulikuja pamoja kushare ideals za coalition parties, na ni parties zilikuja pamoja. Sisi kama Azimio ambayo ni party, na sisi tulikuja pamoja. Kitu ya kwanza kama Mulembe Nation, hata tukiwa na hizo village parties, tulikuja tupatie Kenya face ya nchi mzima, na ndio maana Ruto akapata nafasi ya kuongoza hii nchi. Pili, tulikuja na hizo vyama kwa Kenya Kwanza coalition kwa sababu tulikuwa nataka tu bargain. In Kenya you cannot run away from local politics on parties, na ndio maana Mudavadi ako na say kwa Kenya Kwanza kwa sababu alikuja na party ANC. Wetangula alikuja na party Ford Kenya, na mpaka wakaenda kunegotiate kupitia agreement zozote constitutionally, na ndio maana tunasema hatujafika mahali pa kusema kwamba tunaweza dissolve parties. Sisi saa hii tumejua ya kwamba sisi kukuja pamoja tunataka tusaidie William Samoei Ruto kama president aende mpaka 2032. 2027 natakana sisi tukue kae chini kama Mulembe Nation na hizo vyama zetu za village parties zenye zimetufanya who we are now. Wakati ikifika 2027 tena tukuwe na hiyo bargaining power kwa hiyo coalition, ndio itusaidie for another 5 years tukienda 2032, na 2032 itakuwa free for all. Turudi kwa meza ndio tupange tena siasa yetu. Na saa hii politics is about competing in parties. Kwa hivyo tukicompete kama parties, tunaangalia 2032 kwamba after Ruto mwenye tumesema tumekuja pamoja tuform serikali 2032, yeye hatakuwa kwa uwanja. Saa hiyo na sisi tutaangalia kutoka kwetu Mulembe Nation with these village parties, tuangalie kwamba ni nani atatuongoza 2032.